Nimefurahi kuwaona. Madam Vai, mimi leo siongei na wewe, naongea tu na hawa. Wewe tunakutana hawa, tumekutana mara ya mwisho 2021 kwenye graduation. Kwa hiyo baada ya hapo hatukuwahi kukutana tena, labda kupishana na watu wachache wachache njiani. Alafu katika darasa ambalo hawanitembelei ni hawa, hamnitembelei, si kwa nini? Niliwakwaza eti? Niliwakwaza jamani? Kama nimewakwaza mnisamee. Mwe mnanitembelea kwa sababu wanafurahi kuwaona. Basi nimefurahi kukutana na nyie, lakini pia nimefurahi leo mmejifunza. Hapa Sakilight tulianza mwaka jana kukutana na zile cohorts ambao mnakuwa mmeondoka. Cohort 1 ni wale waliomaliza 2021, 2019. Cohort 2 wale waliomaliza 2020 na cohort 3 ni wale ambao mmemaliza 2021. Kwa hiyo hii tumeshaifanya kama kacha yetu, tutakuwa tunaendelea 4, 5 mpaka Mungu atakavyotujalia. Nimefurahi leo mmejifunza vitu vingi. Kwa kweli mmejifunza, si ndio? Yes, nimejifunza vitu vingi, lakini nimefurahi pia nimewaona mkiwa na afya njema, mkiwa mmekuwa wakubwa na wengi mmejitambulisha. Watu watatu tu ndio hamjajitambulisha ambao mmechelewa, lakini mmejitambulisha. Pia tumejua kwamba kuna mambo mengi ambayo mmekuwa mmeendelea kujifunza huko, pamoja kwamba mna vitu vichache sana ambavyo naona bado hamko vizuri, hamna confidence ile inavyotakiwa. Nyinyi ni watoto ambao mmemaliza form 4 mnaenda A level, kwa hiyo mnatakiwa muwe na confidence, muwe mnajiamini kwa sababu nyie ni wakubwa, si ndio? Nyie ni dada, nyie ni wakaka huko nyumbani. Kuna watu ambao wanawategemea kabisa, wanajua pale tuna dada zetu, tuna kaka zetu. Wazazi wenu wanawategemea, wanawaacha nyumbani, wanawaachia familia. Kwa hiyo mnatakiwa muwe na confidence, sawa eh? Muwe mnajiamini kwa sababu ninyi ni wakubwa. Alafu Sakilight hatukuwafundisha kutojiamini. Kuanzia mwanzo tulikuwa tunawafundisha kujiamini, kujiamini, kujiamini mpaka siku ya mahafali tunaongelea kujiamini. Kwa hiyo muendelee kuwa mnajiamini. I wish tukija kukutana tena mmemaliza form 6 muwe mnajiamini zaidi ya hapa. Sawa, mnani promise mtakuwa mnajiamini? Yes. Na naamini wote mnaenda kumaliza form 6. Tumeshaambiwa pa mwache kukimbia kimbia. Mwende mkasome level. Mnaogopa nini? Mmesoma miaka 4, sasa hivi mnakimbia miaka 2, mnataka kuikimbia nini kwenda chuoni? Nenda mkasome level, nyie umri wenu mdogo. Sawa eh? Yes. Leo tumejifunza, tumefurahi. Naamini hatujakutana kwa bahati mbaya na kukutana kwetu kumekuwa na faida. Lakini wakati tunaanza hatukutambulishana. Team Sakilight, mimi natamani msimame tu hapa, mmeongea tu, watu mmekuwa mnajibu tu Brain Challenge, msimame tu tupunge, nafikiri itakuwa imetosha. Team Sakilight wote mmechoka na hivi gari la chakula limefika. Yes. Lakini natamani mwalimu mkuu usalimie kidogo dakika, yani sekunde tu hapa. Sawa? Karibu usalimie.
Karibuni tena Sakilight, tunawapenda sana, tunawatakia heri huko mtakapokwenda kidato cha tano.
Sasa kuhusu kujitambua, na mwezeshaji wetu amesema kabisa, ukijijua wewe ni nani, utajua unataka nini na hautapotea. Sawa eh? Kwa hiyo ukishajijua wewe ni nani, hautopotea kirahisi, utaendelea kuwepo. Hatutaki sisi mpotee, kwa sababu ndoto zenu zina maana, na sisi ndoto zenu tunazipenda, tunapenda ziendelee kukua. Ndoto zenu zinaweza kubadilisha maisha yenu. Sawa wapendwa wangu eh? Yes, tunatamani zile ndoto zenu ziende zibadilishe maisha yenu. Maamuzi yenu yale yawe direction, yawapeleke sehemu sahihi. Kwa hiyo mmejifunza, mliojifunza muendelee kuyafanyia kazi. Uwezo ule mlionao, nyie mlikuwa na uwezo mkubwa, naamini mnauendeleza ule uwezo wenu mlionao. Kwa hiyo ule uwezo mlionao uendelee, uwasaidie katika maisha yenu ya kesho, ya kesho, ya kesho, uwasaidie mpaka kwa wajukuu wenu. Sawa eh? Yes, mimi nikiwaangalia hivi ninawaona mbali. Siwaonei hapa karibu karibu, siwaoni wale watoto wadogo. Ninawaona wale wa mama, ninawaona wale wa baba, ninawaona watu ambao mna familia, mshatengeneza familia zenu kubwa. Familia hamwezi kuzitengeneza, ndoto zenu haziwezi kuwa bora kama mtacheza hapa katikati.
Tumeamua kuwa tunaongea na nyie mnapotoka form 4 kwa sababu hapa katikati hapa ndo mnapoenda kuharibika, na sisi hatutaki muharibike. Tunatamani kile tulichonacho japo kidogo tuwafundishe ili msiende mkaenda mkateketea huko mbele. Mnapoenda form 5, mnapoenda form 6, mnapoenda vyuoni, msiende kuharibika huko mbele. Tunatamani muwe wale vijana bora, mkaende mkatengeneze familia ambazo ni bora. Zile sifa za Gen Z mnazozisikia jamani, sio zote mkazibeba. Sawa eh? Sio kwamba zote ni sahihi, zote ni nzuri, hapana. Nyingi ni mbaya, zinaenda kuwapoteza. Na sisi kwa sababu hatutaki mpotee, ndo maana tunataka tuwafundishe ili muwe ni wale vijana sahihi, mkatengeneze familia ambazo ziko bora.